Wale mlioolewa mnajua hakuna watu kukaa nao ni wagumu kama sister in law. Kuna watu hapa ambao kaka yako ameoa. Muko hapa? Kaka yako ameoa. Kwa hiyo ni sister in law wa mtu. Anaisomaje namba? Sijui kwa nini. Yaani dada zetu sisi wanavyowaona wake zetu, ai, ni amri. Hata kitembelea dada zangu wakitembelea pale nyumbani, yaani unakuta wako wakati huo wanakagua mke wangu anavyofanya, utafikiri wao ndoa zao ziko vizuri. Wengine hata zimewashinda, wamedivorce, lakini wanakuja kukagua yangu iwe salama. Wangapi wako na masista in law? Yaani mume wako ana dada zake. Vipi? Mnaishije? Ni bora wakiwa mbali wanakufuata kuja kuwasalimia, inakuwa haina nani sana. Lakini hao mnakaa wote hapo. Kuna kabila zingine nilienda kule Kisii. Yaani kijana naoa umo umo kwenye nyumba ya mzee. Wanagawana vyumba umo umo. Wake zao wanateseka sana. Sana. Kwa sababu yani kanaamulishwa, kanateswa, kana mawazo yake alifikia naolewa na mtu mmoja. Kufika kule amri ziko zinatoka mbalimbali. Na bahati mbaya ukutane na mother in law, father in law ambaye hana hekima. Anataka kuicontrol ndoa yenu. Remote ashike yeye. Mna watoto wangapi? Wawili. Ongeza. Ngoja kwanza wakue. Wakue kwenda wapi? Ongeza. Maana remote anayo yeye. Watoto watatu wanatosha, ana mute. Msiongeze. Hapana, tulitaka kuzaa watano. Watano mnataka kufanya biashara, wanatosha. Na moja ya kitu ambacho wakati mwingine wa mama mnateseka, mnaolewa na sisi wanaume ambao ni watoto wa mama. Unajua kuishi na mwanaume mtoto wa mama ni kazi. Mnanielewa nikisema mtoto wa mama? Kale katoto ambako mama yake alikapenda sana. Si unajuaga watoto tunagawana. Wanaume wanaegamia kwa mama, wadada wanaegamia kwa nani? Kwa baba.